Yes, ebana, baba yake na Androth tayari ameshashtukia na kuchezwa na machale kwamba huenda ikawa baba mkubwa anajua mahali alipo Androth. Lakini kupande wa Saudanami sasa anaamua kufanya makubwa baada ya baba mkubwa kugundua kwamba yeye ni mzima, anaona na yeye ndiye alimwekea Androth ile dawa, basi leo anaamua kumtegeshea, hii ikiwa ni mbinu ya kuhakikisha kwamba anayapoteza maisha yake. Anamdondosha hatimaye kugonga kichwa na kutoa damu nyingi sana. Lakini kwa upande wa wakili msomi, basi anaapa kuhakikisha kwamba atawaokoa wasichana wote walioko ndani ya danguro. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote yaliyojiri katika episode ya leo, nikusihi tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kukutana na chaneli hii, ungana pamoja na waungwana wenzako kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na utakuwa ni mmoja kati ya wafamilia ya waungwana walioko ndani ya Kulfi Online TV. Basi nikukaribishe uwe nami mwanzo hadi mwisho ukaenjoy na kujua ni nini kilichojiri ndani ya Bondita. Basi tuanzie hapa nyumbani kwa Tarabai kama ilivyo kawaida yake mbabe, lakini pia akiwa anawapelekesha sana wasichana ambao wanafanya kazi chini yake. Basi tunamwona anagomba na kumwambia, we mpumbavu, utaendelea tu kusimama hapa masaa yote, hebu nenda kama unataka usalama wako, hebu nenda kamtafute Bondita huko. Basi Tarabai kwa sasa anatamani sana kumweka Bondita mikononi mwake, kwani toka alivyotoroka kwa sasa hajui yuko wapi. Lakini pia wakili msomi alichomwa kisu na Tarabai, na Tarabai asijue hata kwamba wakili msomi alielekea wapi, alikufa au la. Yes, lakini kwa sasa wakili msomi amekuja na mbinu tofauti, kwani tayari ameshaingia kwenye danguro la Tarabai na nia yake ni kuhakikisha kwamba anaokoa wasichana wote walioko pale ndani. Basi leo tunamuona akiwa amejivalia madevu na kuonekana na muonekano wa sura tofauti, hata Tarabai mwenyewe asimgundue. Lakini vijakazi mbalimbali basi wanapata kukutana na bwana wakili msomi, na wakili msomi anamwambia binti yule kwamba natamani kuwaokoa wasichana wote walioko ndani ya danguro hili. Je, unafikiri kwamba Tarabai akigundua kwamba hii ni sura ya wakili msomi itakuwaje? Lakini basi je, msichana ambaye tayari ameshapewa siri ya Androth ndani ya danguro lile anaweza akaitoa siri hiyo au ataitunza mpaka wakili msomi atakapomaliza kazi yake? Sasa hayo tutapata kuyajua kadri tunavyosonga mbele. Lakini basi tuelekee nyumbani kwa kina Androth, huku baba yake akiwa na wasiwasi yapata siku kadhaa sasa wakili msomi haonekani nyumbani. Lakini basi baba anakutana na baba mkubwa na kumwambia kwamba kaka, napata sana wasiwasi na hisia zinanijua kwamba huenda ikawa unajua mahali alipo Anirudh. Lakini baba akiwa anasema hayo mbele ya baba mkubwa, lakini pia Saudanami akiwa anayasikia maneno hayo kwa masikio yake mawili, huku akiwa anasikiliza kwa makini. Lakini baba mkubwa alibisha kwamba hajui chochote juu ya Androth wala hajui alipo Androth. Lakini basi punde si punde, baada ya mazungumzo hayo, baba mkubwa anaamua kuondoka. Lakini pindi tu anageuka, basi tunamuona Saudanami anainama na kushika zulia, huku baba mkubwa akisema nipishe huko. Lakini kabla sauti yake haijaisha, basi anajishtukia kujikwaa, lakini pale anapoangukia basi kulikuwa kuna mchongoko ambao umemletea ajali kubwa, huku kichwa kikiwa kinagonga na kutoa damu nyingi sana, huku Saudanami akiwa anashangaa. Lakini pia tumeona yeye ndo amesababisha tukio hilo.
Je, hii ina maana gani? Huenda ikawa anatamani kujua au kujua kwamba siri yake inazidi kuwa inabaki hivyo hivyo kama ilivyo, au huenda ikawa anatamani kwenda kumtafuta wakili msomi yeye peke yake. Lakini kwa baba mkubwa basi itakuwa imeishia wapi? Atapona au ndo atapoteza maisha? Lakini baba yake na Androth basi atachukua jukumu gani kuhakikisha kwamba anamrudisha kijana wake nyumbani? Yes, lakini pia kwa upande wa pili kule kwenye Danguro ambapo sasa wakili msomi amepata nafasi ya kuingia, tunamuona leo binti mmoja akiwa yuko mlangoni na wakili msomi anamkimbilia, lakini pindi anapomkimbilia basi anamwambia niache, lakini anamwekea kisu shingoni. Je, hii ina maana gani? Je, anataka kumteka au kumtishia Tarabai kwamba itakuwaje? Sasa kwa leo mimi sina mengi sana, nisikuchoshe, nikwambie tu endelea kuungana nasi moja kwa moja kila siku muda sana wakati kama huo, utakuwa unapata mwendelezo wa tamthilia hii kila kukicha na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Walike ndugu jamaa na marafiki, waambie Kulfi Online TV ndiko yaliko mambo mazuri, bora na ya kufurahisha.